Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza 50% kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Yes, mambo vipi mtazamaji wa J&R Mtita TV? Mimi naitwa Babu Ali na kama kawaida yetu hapa kwenye uchambuzi leo tuko na Nazareth Upete tukizungumzia kuhusu michuano mikubwa zaidi ya vilabu barani Afrika, African Football League, lakini pia tutazungumzia kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans, mechi ambayo watacheza Septemba 15 dhidi ya Al Merrikh kutoka pale nchini Sudan. Pointi ya msingi, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, lakini pia tufuatilie kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii, na nitoe shukrani za dhati kwa wadhamini wetu ambao ni JSM Real Estate. Hawa ni wauzaji wa viwanja vya makazi na biashara. Baadaye kidogo nitakupa vizuri sana habari zao. Nazareth Upete, mambo vipi?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Shwari kabisa. Majukumu yanaendaje lakini?
Alhamdulillah, Mungu anajali mwingi wa rehema na naweza kusema sio mbaya.
Sasa Nazareth, hatujapiga story tangu draw ya Simba, draw ya Super League tunasema ichezeshwe na Simba kukutana na bingwa wa msimu uliopita wa mashindano ya klabu bingwa Afrika, lakini pia Simba wa ligi ya pale Misri. Kwanza taswira kiujumla iko vipi pale ambapo draw ilipochezeshwa na Simba kukutana na Al Ahly? Wewe uliipokeaje?
Ya binafsi haikunishtua, lakini pia nilipokea vyema kama ambavyo wengi wangeipokea, kwa sababu ili uweze kuitwa, uweze kustahilishwa ukubwa ambao tumekuwa tukiuzungumza mara zote, basi ni lazima uweze kuwashinda giants kama hawa. Lazima umfunge Ahly, umfunge Mamelodi, umfunge Esperance, umfunge Wydad. Unavyowafunga hawa na kuwaondoa mashindanoni ndio judgment yako ya ukubwa. Binafsi sitazami kama Super League kwamba ni kombe ambalo tunapaswa, Simba wanapaswa kujilaumu ikiwa wataondolewa ama ikiwa hawatafika mbali kwenye michuano, lakini wanapaswa kujipongeza kama watafika mbali zaidi. Nasema hawapaswi kujilaumu kwa sababu target yao ambayo waliweka clearly tangu mwanzo wa msimu ni nusu finali ya Champions League. Kwa hiyo kupima kama unaweza ukafika nusu finali ya Champions League ni lazima uanze kushinda dhidi ya Ahly, uanze kuwaondoa mashindanoni majiant kama hivyo, na imekuwa ni vyema kwamba wamekutana nao mwanzoni, pengine kabla ya hata siku hazijaenda sana, na hii ni kujaribu pengine kutengeneza urahisi wao kujitathmini timu yao imeimarika kwa kiwango gani. Mara nyingi Simba amekuwa akiishia robo finali ambapo amekuwa akiondolewa na Giants wa namna hii kama kina Ahly na wengine. So kitendo cha kukutana nao watu wa levels za namna hiyo mapema ni kuanza kupa indicator, yani wapi ambapo naelekea kuelekea kwenye msimu mzima. Binafsi ilikuwa ni draw nzuri na sikushangazwa na kile kilichotokea.
Sasa Simba anakutana na Al Ahly. Al Ahly ambaye ni bingwa, alicheza fainali na Wydad Casablanca alimpiga fainali, lakini pia bingwa wa ligi ya Misri akutana na mshindi wa pili wa ligi kuu Tanzania bara msimu uliopita, lakini pia mtu ambaye ametoka hatua ya robo fainali. Unadhani utakuwa ni mchezo aina gani, japokuwa Simba au mashabiki wao, lakini pia kiujumla hata klabu yenyewe inatumia rekodi ya mwaka 2019 ambayo waliweza kuwafunga Al Hilal pale Al Ahly kwenye pale Benjamin Mkapa.
Ni mtu mwenye wendawazimu pekee ndiye ambaye anaweza kasimama kuibeza Ahly, yani ni mtu mwazimu pekee, lakini kwa mtu yoyote ambaye anaufikiri sawasawa kichwani lazima ata appreciate kile ambacho Ahly wamekuwa wakifanya mara zote, na tunazungumza hivi kwa sababu whenever talking about the Giants of Africa in heritage team, you are talking about Al Ahly. Hiyo ndo timu bora ya muda wote barani Afrika. Kwa hiyo kukutana nao ndio maana akasema ni kustahilishwa ule ukubwa, yaani ukimfunga Ahly ukamwondoa mashindanoni ndio kupa ukubwa. Lakini kuelekea kwenye mechi hii ni mechi ya tofauti, ni mechi ambayo kuanzia kwenye feelings na mindset za kila mchezaji anaanza kuwajibika. Hii ni game ambayo mara nyingi tunasema wachezaji wenyewe wanakuwa self motivated. You'll never expect kwamba uende ukaanza kumwelezea Zimbwe kwamba ukicheza na Ahly maana yake nini, ukimcheza ukamwelezea Kapombe na vitu vya namna hiyo. Fabrice Luamba Ngoma, you'll never expect kwamba utaanza kumwambia habari mpya Kuhusiana na Ahly, ameshacheza nao kwenye nusu fainali ya CAF Champions League, ameshawafunga goli pia kwenye CAF Champions League, anafahamu test halisi ya Al Ahly, na ukiwaweka kwenye uzani mmoja Simba na Ahly utaona ni too far from them. Yani mtu mwenye mataji 13 ya Champions League, mtu mwenye mataji karibu 10 ya Super Cup, mtu mwenye taji moja la kombe la shirikisho hawezi kuwa the same na mtu ambaye hajawahi kufika kwenye levels za namna hiyo. Kwa hiyo giant ama kipimo halisi ni kuanza kutengeneza test ya namna hii. Simba akiwa katika uwanja wa Mkapa, no doubt kwamba ni miongoni mwa timu za hatari sana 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 sana. Ni kwa sababu wana uwezo mzuri wa kuwafanya wachezaji wao wajione wapo kwenye comfort zone. Ili uwe comfort zone ni lazima upate matokeo ya msingi, na matokeo ya msingi siku zote ni kushinda kwanza. Aggregate ni kitu cha baada ya wewe kucheza mechi zote mbili. Kwa hiyo ni lazima uweke mkakati mzuri. Unajua watu wanaweza kazungumza kuhusiana na ndio ukweli kwamba Ahly ni mkubwa sana kuliko Simba, lakini kwenye mpira wa miguu, kwenye knockout stage, you must have a full of respect kwa timu yoyote ambayo unakwenda kucheza nayo. Ninapozungumza hivi ni kwa sababu huyu Ahly tunayemzungumza akienda kwenye knockout huwa anabadilika sana, lakini it's a game of approach ya dakika 90 tu. Unapaswa kuzifikiria dakika 90 za Benjamin Mkapa, alafu ukishamaliza ile mechi immediately, bila kujali umepata matokeo gani, unaanza kufikiria dakika 90 za Cairo za siku 4 baadaye. So nani ambaye atafacilitate hicho? Ni Simba na Robertinho wenyewe ndio ambao wataamua namna gani mechi. Unajua hii mechi sio ya Ahly dhidi ya Simba, ni Simba dhidi ya Ahly. Ukienda Cairo ni Simba dhidi ya Ahly. Kwa nini nakwambia hivyo? Kwa lugha rahisi tu ni kwamba Simba ndiye atakayeamua Ahly awe kwenye mazingira gani, sio Ahly ataamua Simba, kwa sababu Ahly daraja lake linafahamika, yani ubora wake hauna mashaka hata kidogo. Lakini kwa Simba yeye ndo anayeamua kwamba yeye ndo apambane, amfanye Ahly akumbane na mazingira magumu, lakini pia yeye ndo anayeamua kwamba Ahly ashinde kama ambavyo mara zote huwa anashinda. Unajua utofauti mdogo ambao umekuwepo kwenye hizi kauli ni kwamba timu yoyote ambayo ina asilimia 60 mpaka 70 za kufunga favorite kwenye mchezo husika haikuamulii wewe namna gani utakavyocheza nao. Wewe ndo unayeamua wale watachezaje na wewe, kwa sababu ukiamua kwenda kupambana utawapa ugumu ambao utawafanya wale wabadilike kimbinu. Lakini yeye anaweza kaja akatumia asilimia 60, wewe ukatoa asilimia 100, bado akakufunga vile vile kwa sababu ya quality. Unatazama mtu kama Hussein El Shahati kwenye kikosi. Sasa hivi Rami Rabia nilisikia anaondoka kwenye timu ile. Lakini pia ukizungumza Hamdi Fathi na wengine wengi ambao wapo kwenye timu kama Ahly, akina Mohamed Hani, ni aina ya wachezaji ambao kila timu barani Afrika ingetamani kuwa nao. Mtu mwenye Champions League 5 peke yake kama mchezaji, you never expect kwamba ni mchezaji mdogo. Kwa hiyo ni wachezaji wakubwa, lakini Simba ndo watakaoamua Ahly acheze kwa namna ipi ama Ahly atoe makali yapi, kwa sababu wao ndo peke yao wana uwezo wa kumdhibiti, wao ndo peke yao wana uwezo wa kumruhusu acheze.
Sawa sawa. Imekuwa ikitumika kama nadhani rekodi, sijui iko vipi, kuwepo kwa Luis Miquissone, kuwepo kwa Chama. Simba ambayo ilipata ushindi Benjamin Mkapa kipindi kile dhidi ya Ahly, hao walikuwepo. Unadhani wanaweza kusaidia chochote? Lakini pia pengine Miquissone ameshawahi kuwepo kwenye pale pale Ahly na anafahamu vizuri wale jamaa, inaweza ikatumika hiyo kama kigezo mojawapo cha Simba kuweza kupata matokeo.
Messi ndiye aliyemsulubu Jerome Boateng katika uwanja wa Allianz Arena, ndiye aliyemfanya aonekane hajui chochote kuhusu mpira. Messi alikuwa na taarifa zote za Bayern Munich. Akiwa amevaa utambara wa unahodha alifungwa bao 8-2 na Bayern Munich. Siamini sana kwenye kuwepo kwa mtu fulani, naamini kwenye uwezo wa kumaintain, kufanya kuwa na endurance ya kutosha, yani kuvumilia mchezoni na kuweza kufanya matendo kwa usahihi. Unaweza ukawa na Chama siku hiyo akawa na game mbaya, unaweza ukawa na Miquissone akawa sio yule wa kipindi hicho, unaweza ukawa na wote wawili wakawa sio wale wa kipindi hicho.
Unaweza ukawa nao sasa hivi wakawa ni bora, lakini hawazungukwi na wengine ambao ni bora kama ilivyokuwa kipindi hicho. Simba wameshafunga Ahli mara mbili. Ya kwanza alifunga Meddie Kagere, ya pili akafunga Luis Jose Miquissone. By records, Ahli wamekuwa na wakati mgumu sana kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. By records, kwa sababu Mohamed Hani ambaye ndo nahodha namba 2 wa Ahli, tangu ameanza kanyaga uwanja wa Mkapa hawajawahi kushinda. Amefungwa bao 1-0 dhidi ya Yanga Afrika kwenye mechi yake ya kwanza ya klabu ya Ahli. Lakini pia amekuja kusare akiwa akicheza dhidi ya Young Africans, amefungwa mara mbili na Simba. Kwa hiyo hajawahi kushinda. By records, Ahli wana mechi ngumu kwenye uwanja wa Mkapa. Lakini records hizo hizo zinatuambia kwenye knockout Ahli huwa ni watu wabadi mno. Kwa hiyo sitaki sana kuzungumzia record wala sitaki kuzungumzia watakao kuwepo. Mimi naamini it's a 90 minutes approach. Mwalimu yoyote ambaye ana approach vizuri dakika 90 ndiye ambaye atajiwekea mazingira sahihi ya kushinda mechi.
Sasa nilisema nikutana na wewe nitakuuliza kitu, maana mashabiki wengi, mimi napiga story sana na mashabiki na amekuwa kuna kitu hususan mashabiki wa Yanga wakikibeza sana kutoka kwenye hii African Football League, wakisema kwamba huku vinacheza vilabu bora, lakini TP Mazembe sio klabu bora. Enyimba wanabeza vitu kama hivyo. Unaweza kuweka sawa kwenye hilo ili ambaye anatazama naye aelewe hii imekaaje,
Kuna unapozungumzia timu kubwa haiji kwa siku moja. Labda hicho ndo watu ambacho naweza nikawaambia. Mfano mwepesi, Athletic Bilbao pale Hispania ni miongoni mwa timu tano kubwa na za muda wote. Watu watakwambia habari ya Sevilla, watu watakwambia habari ya Valencia, lakini ukizungumza miongoni mwa timu tano kubwa za muda wote pale ni pamoja na timu hiyo. Utazungumza Barcelona, Real Madrid, Atletico, utamzungumza Sevilla pamoja na yeye Atletico Bilbao. Ukubwa hauji kwa siku moja. Yaani hiyo ni class ambayo imetengenezwa. TP Mazembe currently hayupo kwenye kiwango bora kuliko Young Africans. Enyimba currently hayupo kwenye kiwango bora kuliko Young Africans. Lakini hiyo ni standard ambayo walikwisha iset kwa miaka mingi ambayo imeendelea kuwabeba. Kwa hiyo hata sasa hivi tunavyozungumza, kama ungezungumza timu ambazo zimeperform, basi Yanga walikuwa wanaweza kwenda kwa sababu ni CAF finalists. Na ungezungumza timu nne ambazo zimeparticipate finali za CAF, utawazungumza pia Young Africans. Lakini nini ambacho kimetokea? Young Africans amekuja kufanya wonders kwenye msimu uliopita baada ya miaka mingi kupita. Tangu 2018 kaishia group stage, hakuwa na wakati mzuri. Lakini nyuma yake 2016 kafika group stage, hakuwa na wakati mzuri. Msimu uliopita kafika finali. So ni kale ka standards ambako kaliset kwa miaka 10 ya hivi karibuni ndiko ambako kamewafanya Mazembe waingie pale. Ndiyo ambayo imemfanya pale tumuone Petro Atletico, ndiyo ambayo na walikuwa wanachagua kwa zones, kwa ukanda. Kwa hiyo mimi binafsi sijaona kama kulikuwa na shida hiyo. Nafikiri ni it's all about the standards ambazo zimesetiwa.
ili Yanga sasa ashiriki michuano hii labda kwa misimu inayofuata, nini afanye zaidi?
Sijui CAF atakuja na criteria gani tofauti, lakini kama ni criteria zilizopo ni kuendelea kufanya vizuri, kwa sababu kama last season wamefika hatua ya finali ya CAF, msimu huu wakafika labda nusu finali ya CAF ama finali ama hata wakati wa ubingwa, that is going to be a giant. Yani series inaanza kutengenezwa hivi hivi, hakuna njia ya mkato ya kutengeneza series ya mafanikio. Ni lazima uanzie hapa, ulichonacho ndicho unachokishika. Wanasema kizuri ni kile ulichokishika. CAF finalist, it's a big title, big title. So wanapaswa kuendeleza kutoka pale kuendelea huko kwenye CAF Champions League. Hata ukifika nusu finali tu, you are counted as a giant.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga, square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka, square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga, square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.